Haya, bado tunaendelea na mambo ya sukari, hatujachoka kwa sababu hii kitu nauma sana. Hani tuko na kampuni tisa ya sukari na zote zimekufa na ya serikali. Alafu mwingine, muhindi mwingine, kalasinga ingine anatoka nowhere, anakuja anafungua factory zake ya sukari hapa Kericho ambao unaita Kabarak, na sukari zinafanya mzuri, anapata pesa mzuri. Alafu za serikali zote tisa zimekufa, na zimekufa zinatoka area mbili, zinatoka Nyanza na tunatoka Western. Hii si ni ukabila ya biashara? Hii si ni ukabila ya maendeleo? Hii si ni ukabila ya biashara? Hii si ni ukabila ya maendeleo yawa? Yes, kitu ingine. Sasa hii serikali inataka kufungua factory ingine ya miwa Kericho. Imeshafunguliwa, inaita Western Value. Western what? Value, yeah. Western, yeah, Western Value imeshafunguliwa. Hiyo ni ya bonyenye moja ambao ni Mkale amefungua pale. So Luo leaders, Luhya leaders, Western leaders, Nyanza leaders, stop be stupid. Stop be coward. Stop be useless. Stop be nonsense. Hizi vitu lazima upigie. Kuna factory ingine hapa ya sugar inaitwa Sony Sugar. Sony Sugar unajua imeanza mwaka ngapi? Sony Sugar imeanza 1978. 1978 mpaka sasa ni mwaka ngapi? Hiyo ni mwaka almost 45, 50 years. Hii factory fanyi kazi. Inafanya kazi kwa sababu ya community, community movement, community group na private partner au private business partner ndio inaendesha hii factory. Si serikali inaendesha hii factory, wala si serikali inasaidia hii factory. Zimekufa. Na hivyo niambie, factory ya Sony Sugar ikufe, factory ya Muhoroni ikufe, factory ya Chemelil ikufe, factory ya Mumias ikufe, factory ya Nzoia ikufe, factory ya Miwani ikufe, factory ya nini, Ramisi ikufe. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha ni serikali ni corrupt. Hii inaonyesha nini? Government ni corrupt. Hii inaonyesha nini? Cartel wanamaliza biashara ya serikali na serikali imenyamaza. Inapigana na private sector. Private sector si adui yako. Adui yako ni nani? Wale ambao iko kwa government. Adui yako ni nani? Marafiki zako. Na mimi bado narudia watu, upende usipende, hata kama watasikia wakasirike. Hapa Eastleigh biashara inaendelea ya sukari. Wewe ujiulize, hawa wa ma wholesale ambao wamejaa hapa Eastleigh wanatoa sukari wapi? Wananunua hizi sukari zao? Wewe ujiulize, au Moria wananunua sukari kutoka Mumias? Hawanunui sukari kutoka Mumias. Wanatoa sukari nje. Hawa Somalia wananunua sukari kutoka Nzoia? Hawanunui sukari kutoka Nzoia, wanatoa sukari nje. Wananunua sukari kutoka Sony Sugar? Hawanunui sukari kutoka Sony Sugar, wanatoa nje. Je, hao Oria wananunua sukari kutoka kampuni ya Nzoia? Hawanunui sukari kutoka Nzoia, wanatoa sukari zao nje. Uulize tena, hao Oria wananunua sukari kutoka Chemelil? Hawanunui sukari kutoka Chemelil, sukari zao wanatoa kwa nchi za nje. Je, wananunua sukari kutoka Miwani? Hawa watu wanunui sukari kutoka Miwani, wanatoa nchi za nje. Je, wananunua sukari kutoka Ramisi? Hawanunui sukari kutoka Ramisi, wananunua sukari kutoka nchi za nje. Hii ndio inaonyeshwa ni cartel hali ya juu. Hii ndio inaonyeshwa ya uwizi hali ya juu. Hii ndio inaonyeshwa ni corruption hali ya juu. Wanatusaidia nini kwa biashara ya hapa? Sisi tuko na wakulima wetu, wanataka walipwe. Tuko na wakulima wetu, wanataka walishe watoto, wanataka wapeleke watoto shule. Tuko na wakulima wetu, tunataka uchumi ya nchi grow up. Ama foreigner au wakimbizi, sukari wanatoa kutoka nchi za nje. Kwa nini wanunui sukari kutoka nchi hapa? Wanaingiza sukari yao njia ya boda, njia illegal. Kwa nini? Na tuko na kafa. Hao ndio wanakufa, wanaua factory za Kenya hapa. Sukari haiwezi kuwa inakufa factory zake, kampuni zake zinakufa. Haiwezi, kwa sababu everything ambayo iko sweet lazima utumie sukari. Everything ambayo unatengeneza sweet lazima utumie. Hii ndio inaitwa sasa biashara ya ukabila. Kwa sababu gani? Hizi vitu imei area yao, hizi vitu ifanyie area yao. Rift Valley miwa imei huko, Central miwa imei huko. So factory ya sukari hata ikikufa, si shida yao, sio chungu yao.
Kwa sababu gani? Wameleta biashara ya ukabila. Vitu zao ndio natakikani uuzwe, vitu zao ndio natakikani iendelee, area zao ndio natakikani iendelee, area zingine ikufe. Kwa sababu ingekuwa kama ukweli hizi factories zinafanya kazi, walai maskini iliisha Nyanza, maskini iliisha Western Province. Na hizi factory zote inapatikana Nyanza na Western. Kwanza Nyanza iko na nyingi sana. Muhoroni ni Nyanza, Mumias ni Western, Chemelil ni border Western na Nyanza, Zoni pia hivyo hivyo.